Ni habari kwanza.
Okay, it's another beautiful day ambapo kila siku tunakutana habari kwanza, kupeana information, lakini kupeana habari mbalimbali, lakini pia vitu ambavyo tunakuletea sometimes ni vitu ambavyo labda ulikuwa huvifahamu au ushawahi kuvifahamu na kuvisikia, lakini huvijui kiundani zaidi. Hilo pia ni moja la lengo ambapo tunakuletea. Yes, mikoa ya Mbeya, Iringa, Njombe, Makambako, Mafinga hivi sasa imekuwa ni mikoa ambayo inaongoza kwa baridi sana, lakini kuna vijana na wenyewe ambao wamekaa wakaumiza vichwa na wakaja na nyimbo fulani hivi ambayo imekuwa ikitrend sana kwenye mikoa hiyo. Naamini pia ushawahi kuisikia, ama kama hujawahi kuisikia basi utaisikia kwa kuwa studio tuko nao hapa vijana hile.
Hii ni baridi isiyozaniwa na mtu yoyote, baridi ya Iringa iwezayo kukausha mifupa.
Say hii ni baridi isiyozaniwa,
Hii ni baridi isiyozaniwa na mtu yoyote.
baridi ya.
Oh, kwa majina naitwa Maclean Msika.
Okay.
Nasoma diploma ya Business Administration katika chuo kikuu cha Iringa.
Aha, ni mwanafunzi.
Yeah.
Okay, na jina la kundi lenu linaitwaje?
Tunaitwa Colors Voice.
The Colors Voice.
Yeah.
Yeah, ilikuwaje mpaka mkaja na idea ya tumesikia kuna wimbo unaimbwa hii ni baridi?
Hiyo idea ilitokea tu kulingana na kipindi ambacho tulikuwepo nacho, kama mazingira jinsi yanavyoonyesha ni kipindi cha baridi, lakini ilikuwa ni idea kutoka kwenye wimbo fulani hivi wa kuabudu alioimba Zoravo, yeah, ambao unafahamika kwa jina la Hii ni Sauti.
Zoravo.
Hii ni Sauti. Kama utakuwa umeshaibahatika kusikia, basi unaweza ukaona ni namna gani tumeweza kucopy idea kutoka kwenye huo wimbo, lakini tukapata idea hapo, lakini then tukaimba.
Aha.
Tunamshukuru Mungu kwa sehemu imeweza kufika mbali, lakini sisi binafsi tulikuwa hatujajua kama inaweza ikafika mbali namna hiyo.
Kiasi hicho mategemeo yenu yalikuwa sio makubwa kama itafika mbali kama ilivyofika hivi sasa.
Yeah.
Kundi lenu ni la muda gani? Yaani lilianzishwa muda gani au mlikutana muda gani mpaka mkaamua kutengeneza kundi lenu?
Kundi letu halina muda mrefu, tulikutana tu kwa sababu wengi wao hapa sisi ni waimbaji wa timu ya kusifu na kuabudu, na sisi sote ni wanafunzi pia.
Na wote ni wanafunzi pia.
Kwa hiyo bahati nzuri tulikutana watu ambao tunapenda kuimba, tukawa tumeweza kushare ideas, tukaimba, then ndivyo kazi ikaweza kufanyika kama hivyo, kama jinsi ambavyo imeweza kutrend. Lakini kutoka hapo tukapata maoni mengi kutoka mikoa tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti. Kwa kweli tulishangazwa sana na hicho kitu, na kiliweza kutu empower zaidi kujua kwamba kumbe tuna uwezo wa kufanya kitu kikubwa zaidi zaidi ya hicho ambacho tumekifanya.
Aha. Zaidi ya hicho mlichokifanya. Okay, mna nyimbo nyingine ambayo labda mshawahi kuifanya au ndo hii ndo nyimbo yenu ya kwanza ambayo mshaweza kuifanya? Na kuna nyimbo yote ambayo ishaenda studio mpaka sasa kikundi chenu?
Hapana.
Hii ndo wimbo wa kwanza.
Huu ndo hiyo ndo clip yetu ya kwanza ambayo tumeweza kuirecord pamoja na kuiimba kama jinsi ilivyoweza kutrend, lakini imeweza kutu challenge na tukafikiri kwamba ikimpendeza Mungu kwa baadaye hapo mbele tunaweza tukawa tuna nyimbo zetu ambazo zitaendelea kusambaa mahali tofauti, lakini nyimbo zetu zinaweza zikabase katika sehemu tofauti tofauti. Tunaweza tukaimba gospel music au tukabase kwenye matangazo fulani fulani, kwa sababu hata hapa pia tumebahatika kupata mwaliko wa kufanya matangazo, lakini tuna kwa njia ya kuimba.
Matangazo kwa njia ya kuimba kama wale The Voice walivyofanya ile tangazo la Tigo, si ndio? Aha.
Yeah, nafikiri bado lipo halijaweza kutumwa, lakini hivi karibuni likiweza kutumwa basi tunaweza tukaipata watu wote kwa ujumla.
Ya, kwa hiyo badala ya kutangazo linakuwa linatangazwa, watu sasa hivi watu tunapokea ujumbe kwa njia ya uimbaji sasa wa tangazo.
Yeah.
Ya bana, safi sana. Ulisema kwamba hamkutegemea hii video kufika hivi mbali. Sasa imewashtua kidogo naamini mioyo yenu. Mna mipango gani sasa mahususi ambayo mmeiandaa ambayo mna hakika mkiitumia at least inaweza ikajenga jina la kikundi chenu na kikundi chenu ikafika mbali pia?
Mipango tunayo kwa sababu siku zote kwenye mengi kuna mengi. Hivyo basi sisi kama wanakikundi, kwa sababu kitu kikubwa ambacho kinatusaidia ni kuheshimiana na tunaheshimu idea ya kila mmoja kati yetu. Kwa hiyo sisi sote kwa pamoja Tuna mipango ya kufikiria zaidi, kucreate idea nyingi zaidi. Kila mmoja kwa nafasi yake anakuja na idea, alafu then tuna combine pamoja tunapata one ideas.
One idea, sure.
So tuna mpango huo mpaka sasa, tuna mikakati hiyo kwa lengo la kufanya vitu vizuri zaidi na vitu ambavyo vina ubora zaidi na ufanisi mkubwa.
Ah, sasa dada, habari?
Salama.
Unaitwa
Kwa majina naitwa Irene Ezekiel.
Irene Ezekiel.
Yeah.
Hivi hadi kikundi chenu kuna mmepanga kisauti eh? Yaani mmejipanga kisauti, sauti ya kwanza watu fulani, sauti ya pili watu fulani, sauti ya tatu.
Hapana, kikundi chetu hatujajipanga kisauti. Hiyo imetokea tu.
Ah, sasa aha, kwa hiyo unaimba sauti zote unamaanisha.
Yeah.
Aha, sure. Ah, vizuri. Okay, tunaamini kwamba kikundi kikianzishwa kikiwa kipya, wapo watu baadhi wanatokea na wao wana nia ya kuimba, wanapenda kuimba. Huwa hamjapokea watu ambao wanapenda kuimba ambao wangependa kujiunga na kikundi anzia sasa?
Ha, mpaka sasa hivi bado hatujapokea watu wanaopenda kuimba, lakini tunapata tu taarifa kwamba hongereni, mnaimba vizuri, tunapenda uimbaji wenu. Yeah.
Ni changamoto gani kubwa ambayo mmekutana nayo anzia mwanze kujulikana? Yani unajua kuna ile kujulikana sasa, mshaanza kujulikana sasa kwamba hawa wanaitwa The Colorful Voice na nini. Ni changamoto gani kubwa ambayo mmekutana nayo?
Kwa mpaka sasa hivi hamna changamoto tulioipata.
Kabisa.
Yeah.
Okay, kwenye kikundi siku zote kuna watu mbalimbali wako nje ya kikundi. Hamjakutana na mtu yote anasema kwamba mimi nataka niwekee hela fulani niweze kusimamia kazi zenu, nataka kufanya kazi, nataka niwe nasimamia kazi zenu, mwe mnatoa audio kali, videos kali. Mpaka sasa hamjapata mtu kama huyo?
Mpaka sasa hivi bado hatujapata kwa sababu bado kikundi chetu ni kichanga.
Ni kichanga.
Yeah.
Mna mpango wa kuwa na mtu wa kusimamia kazi zenu?
Tunatamani ije itokee hivyo.
Ijitokee.
Yeah.
Mshaanza harakati labda za kutafuta tafuta na nini?
Hapana.
Kweli. Unaitwa nani?
Naitwa Amini Mwaisumo.
Amini Mwaisumo. Sauti ya ngapi una unapiga zote?
Zote tu.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu, bezi.
Bezi hapana, ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Hongera kwa kazi nzuri ambazo mmekuwa mnazifanya.
Asante sana.
Okay, sasa tumeona kwamba nyimbo clip ya video imetoka. Mna mpango wa kutengenezea sasa original video ya nyimbo yenu ambayo hiyo clip yake imesambaa, ama mna mpango wa, sababu mmesema ni remix ya wimbo wa mtu, mna mpango wa kwenda kuongea na yule ambaye mmefanya naye, sababu tunajua hakimiliki ya wimbo si hamna, ni remix ya wimbo. Mna mpango wa kwenda kuongea na yule mtu ambaye mmemfanyia remix, labda mkafanya kitu naye pamoja, au mkafanya video yenu nyingine kali ambayo ni ya wimbo huu pamoja?
Ya, tuna mpango huo, lakini ikikamilika tutamfuata mwenye wimbo, tutaongea naye ko itafanyika.
Itafanyika.
Ila mpaka tumfuate, tuongee naye.
Mfuate. Hamjaanza hatua zozote za kufanya hapa mwanzoni?
Hapana, bado, ila tuna mikakati.
Mna mikakati. Safi sana. Yes, tuko na bro pia pale. Shukrani sana dada kwa muda wako. Bro, vipi?
Fresh.
Salama.
Salama.
Wanakuita Godfrey Beauty.
Godfrey Beauty.
Tuambie sasa mafanikio mliyopata baada ya kutoa hii video.
Mafanikio ndo kama hivyo, kuitwa kwa ajili ya kutangaza tangazo la Eco Water.
Eco Water.
Yeah.
Hawa ni wanajihusisha na nini?
Maji safi.
Maji safi.
Yeah.
Hongera sana.
Tayari.
Asante sana. Mna vigezo vyovyote ambavyo mnavizingatia kabla ya kumchukua mtu kwenye timu yenu au kabla ya kumchukua mtu kuwa mwanatimu mwenzenu?
Hapana, kwa sababu bado timu yetu ni ndogo, hata mikakati na sheria za group bado.
Okay. Kwa hata mimi nikitaka kuja kuimba naweza nikaja nikaimba pia.
Inategemea.
Sasa nimesema hamna sheria, inakuwaje inategemea sasa?
Inategemea kwa sababu bado kundi letu ni dogo.
Ni dogo.
Yeah.
Kwa hiyo mpokee watu wapya sasa hizi.
Ndio maana nimesema inategemea.
Sasa mfano anakuja mtu sasa anataka kuimba, yani anajua kuimba, anataka kuimba. Anataka kuingia kwenye kundi, anaruhusiwa?
Naweza nikajibu kwamba anaruhusiwa au asiruhusiwe, ila anaruhusiwa.
Ila anaruhusiwa.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi nije nijiunge, maana najua kuimba kidogo.
Karibu.
Asante sana. Bosi, sogea kwenye mic hapo. Shukrani sana kwa muda wako bro. Mambo vipi bro?
Safi safi safi.
Salama.
Salama kabisa.
Wanakuita David Samson.
David Samson. Yes.
Okay, ilikuwaje kuwaje wewe mpaka ukajiunga kwenye hichi kikundi? Vitu gani ambavyo waliviona kutoka kwako? Ulifuata kikundi au kikundi chenyewe ndo kilikufuata kikwambia bwana bro, naomba ujiunge kwenye kikundi hiki? Kilikuwaje?
Siwezi kusema kwamba kikundi kilinifuata au nilifuata kikundi kwa sababu wakati tunatengeneza kikundi all tulikuwa wote. Kwa hiyo tulianza tu kuimba ile. Hakuna mtu ambaye kikundi yaani alijua kama tunatengeneza kikundi kwa namna.
Yaani mlikutana tu pap.
Yeah. Kwa sababu tulikuwa sehemu moja, kwa tukafanya hiyo nyimbo.
I see.
It's very nice. Hivi kikundi kimetokana baada ya hiyo nyimbo kusambaa ama kulikuwa kuna kikundi kabla ya hiyo nyimbo kusambaa?
Niwe mkweli, kikundi hakikuwepo, yaani tulikuwa hatuna plani ya kuwa na kikundi. Baada ya nyimbo kusambaa ikabidi tukae chini tujue tunafanya nini.
Aha. Kwa sasa ndio mipango imeanza sasa vikundi.
Yes.
Vipi?
E bwana, safi safi, vipi hali?
Salama.
Good kabisa. E bwana, kwanza kwa majina naitwa Francis Steven, ni mwanafunzi wa sheria mwaka wa pili diploma, natarajia kumaliza. Na katika kikundi hichi bwana, mimi naimba sauti ya kwanza, naimba sauti ya tatu, naimba sauti ya nne.
Bana, wewe ilikuwaje na wewe kwenye kikundi, kwenye kujiunga ilikuwa vile vile na nyinyi mlikuwa mnaimba mkakutana au uliingia tu kwenye kikundi?
E bwana, kuhusu hichi kikundi kiukweli kabisa ni kwamba hakukuwepo na idea yoyote ya kikundi. Nilitokea tu kwamba kwa vijana wali plan kitu fulani kuimba. Sasa baada ya ku spread katika mitandao ndo tukakaa tukaona, mbona hichi kitu kinaja kuwa na faida mbeleni, kwa nini kwa sasa hivi kikundi baadaye tunaweza kufanya mafanikio mengi zaidi mbeleni. Ya, ilikuwa hivyo tu.
Aha. Okay, bwana Macrin Msika.
Yes, Yes.
Unajua ile nyimbo uliniambia mmeitohoa au mmeikopi kwenye nyimbo ya Zoravo inaitwa Hii ni Sauti ya Zoravo.
Hii ni Sauti. Yeah, ndio.
Sasa Zoravo huyu hapa anaisikiliza nyimbo lakini pia atapata nafasi ya kusikiliza clip yenu. Mna nini cha kumwambia?
Sisi tunachohitaji kwamba kitu cha kwanza ni kwamba tunaheshimu sana kazi yake na tunaipenda kazi yake. Ndio maana hata kwetu ilikuwa ni rahisi sana kuweza kutohoa structure au muundo wa nyimbo yake na kuifanyia cover kwa namna ambavyo sisi tulifanyia ubunifu mdogo tu.
Ubunifu mdogo.
Ya, lakini sisi kipekee tunapenda kusema kwamba tunatamani kufanya zaidi ya hapa. Ila pia yeye kama ataweza kutusupport tunamwalika sana kwa sababu ni mtu ambaye ana kipaji na ana karama kubwa katika mambo ya uimbaji. Nasi pia sote ni waimbaji. Kwa hiyo tunapenda sana kujumuika naye if kama atapenda, lakini pia tuna appreciate, lakini kikubwa zaidi ni kwamba tuna appreciate sana huduma ambayo anaifanya na iko hivyo tu.
In case Zoravo akiguswa akitaka kufanya kitu fulani kwenu, mtamwambia afanye nini cha kwanza kabisa?
Au, kitu cha kwanza kiukweli
Chochote tu cha kwanza ambacho unahisi bwana Zoravo akiguswa labda nyie mnaweza kumwambia bwana bro, fanya hiki hapa.
Atupe ruhusa ya kuweza kutumia biti yake.
Okay, yeah.
Tukafanya kwa sehemu kitu kama hiki. Lakini pia kitu kikubwa tunachohitaji sana kutoka kwake ni ushauri. Ushauri na ukaribu wake zaidi kwetu sisi kutusupport katika kufanya vitu vingi zaidi ambavyo tunatarajia kuvifanya kwa baadaye.
Okay, na mpenzi mtazamaji wa Habari Kwanza, ndo Colors Voice ambao wanatokea Iringa. Ukizidi kwa support itakuwa ni vizuri zaidi, lakini pia tunazidi kukuletea vipaji mbalimbali ambavyo ulikuwa uvifahamu ambavyo vinakujia kupitia hapa hapa Habari Kwanza. Cha kufanya nini? Kaa karibu na Habari Kwanza uweze kwenda kujipatia information, lakini kujipatia updates zaidi ya hizi. Unaweza ukatufollow kwenye social media zetu, tunazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Instagram ni habari_kwanza TZ, Facebook ni Habari Kwanza, lakini pia Twitter ni Habari Kwanza. Hii ni Habari Kwanza 2020. Tulikuwa na The Color Voice, lakini pia ulikuwa na Peter Sawe, DJ Ento MC. See you next time. Ciao ciao.